Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, chaguo la kwanza katika anga za kimataifa kwa wakati huu, chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ameibuka na kutoa tamko zito kinoma noma. Chama kwa nyakati hizi amekuwa akifananishwa na wachezaji wengi, ambapo miongoni mwa wachezaji ambao wanafananishwa nao mara kwa mara ni pamoja na kiungo wa kazi ndani ya kikosi cha Yanga Pacome Zouzoah, ambaye katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi katupia jumla ya mabao matatu. Chama katika hatua za makundi ndani ya kikosi cha Simba katupia bao moja, ilikuwa kuna mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy uliochezwa uwanja wa Mkapa. Ikumbukwe kwamba ni yeye kuna mchezo dhidi ya Power Dynamo uliochezwa ugenini alifunga mabao mawili ambayo yaliwapa nguvu Simba kuweza kusonga mbele katika anga za kimataifa, kwa kuwa mchezo wa pili uliochezwa uwanja wa Azam Complex walitoshana nguvu kwa kufunga na bao 1-1, hivyo Simba ilisonga mbele kwa faida ya bao la ugenini. Kwenye mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy uliochezwa uwanja wa Mkapa, Mwamba Chama aliwaka mwanzo mwisho alipoweza kutoa pasi moja ya bao kwa Mamba Saido Ntibazonkiza na alifunga bao moja kwenye mchezo huo. Ingekuwa ni umakini wake na utulivu katika mchezo huu, alikuwa na nafasi ya kufunga hat-trick kwa kuwa nafasi mbili za wazi alikosa, huku akigongesha mwamba mpira huo ambao aliweza kuupiga kwa mguu wake wa kulia baada ya kumtoa kipa, na hata alipotumia mguu wake wa kulia kupiga pasi ndefu nayo pia iliweza kugonga mwamba. Ipo wazi kwamba Simba ilipata ushindi wa mabao 6-0 kwenye mchezo huu, ukiwa ni ushindi mkubwa katika hatua ya ligi ya mabingwa Afrika ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu huu, na Simba imetinga hatua ya robo fainali ikiungana na Yanga. Yanga wao walitinga hatua ya fainali wakiwa na jumla ya pointi 8 kibindoni, huku Simba ikiwa na jumla ya pointi 9 zote baada ya kucheza mechi 6. Mwamba Chama amesema on the quarter, weka mbali na watoto, akiwa anamaanisha kwamba ni hatua ya robo fainali, weka mbali na watoto.